Tuzungumze kuhusu uharamu wa kudharau watu. Nini maana ya dharau? Dharau ni nini? Wanachuoni wameeleza maneno mengi kuhusu nini maana ya dharau, lakini mimi nimechukua moja kwamba dharau ni tabia ya kukosa kuthamini na kuheshimu mtu au watu. Mtu akiwa ana tabia ya kukosa kuthamini na kuheshimu watu, huyo anahesabika kuwa ana dharau. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala, Uislamu ukaliona hili mapema, ukaja muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Hujurat, aya ambayo mmeizoea kuisikia, anasema, anatuambia sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao. Kwa wataalamu wa lugha ya Kiarabu, Allah subhanahu wa ta'ala ametamka kwa nakira kwamba Muislamu hautakiwi kumdharau Muislamu mwenzako, na si Muislamu mwenzako, hata asiyekuwa Muislamu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala nisaa'un min nisa'i, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wao. Kisha akaendelea kutaja sababu ambazo zinaweza kupelekea watu kudharauliana. Wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima. Wala tanabazu bil alqabi, wala msiitane kwa majina mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, inatosha mtu kuwa amefanya uovu kumuita mwenzake jina baya baada ya kuamini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii akawataja watu ambao wana tabia ya dharau, tabia ya kutoheshimu watu, tabia ya kutothamini watu, kuwa ni madhalim. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na wale wasiotubia wakaacha tabia hizi, basi hao ni madhalim. Watukufu Islam, hakuna binadamu ambaye hataki kuheshimiwa. Wakati mwingine hata mtoto mdogo anapenda kuheshimiwa. Heshima ndiyo silaha kubwa ya waumini. Mtu asiyekuwa na heshima, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataa. Na wakati mwingine masuala haya ya kudharauliana yanakuja katika tabaka la waumini, yanakuja kutokana na labda na misingi ya vipato, misingi ya kielimu, misingi ya kiuchumi, misingi ya wadhifa na cheo. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amepanga maisha yetu. Hizi tofauti zetu za kimaisha alizozipanga ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio mwingine. Kwa hiyo tofauti za kimaisha zisiwe sababu ya sisi kudharauliana. Tabia ya dharau iliwafanya watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokubali ukweli, kutokubali dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata alipoletewa wahi, ilifika wakati watu wanabeza na kudharau, huyu mchunga mbuzi, huyu ambaye ni maskini rofa, aletewe utume kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anaripoti katika surati Zukhruf, waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, na wakasema makufari wa Makka, kwa nini hii Qur'ani, huu ujumbe, huu utume asingeteremshiwa mmoja kati ya watu wa miji hii miwili mitakatifu, wakikusudia mji wa Makka na mji wa Taif. Mji wa Makka wakiwa wapo bwana wakubwa kina Al-Mughira, Al-Walid ibn Al-Mughira, huku akiwepo Mas'ud ibn Amri Al-Thaqafi Taif. Wanaona kwamba haki ya utume haikuwa kwa huyu mchunga mbuzi, Haki ya Mtume iko kwao, kwa sababu wao wana nguvu za kiuchumi, kwa sababu wao wana nguvu za kifamilia. Allah subhanahu wa ta'ala akajibu, anasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi wao wanataka kugawa rehema za Mola wako? Nahnu qasamna maishatahum bainahum fil hayati dunya, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, hakika sisi tumewagawanyia maisha yao katika ulimwengu huu wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin, na tukawainua baadhi yao juu ya wengine kwa daraja mbalimbali. Lengo ni nini? Si kudharauliana, lengo sio kubezana, lengo sio kutukanana. Liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya, ili waweze tu kutumikiana. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kama asingeweka tofauti za matabaka katika maisha, maisha yasingekuwepo. Lau wote tungekuwa ni walimu, nani ambaye angemsaidia mwenzake? Au wote tungekuwa madaktari, au wote tungekuwa mainjinia? Lakini katika jamii lazima apatikane daktari, lazima apatikane mtu ambaye sio daktari, lazima apatikane mfagiaji, lazima apatikane kadha wa kadha, ili maisha yaende. Maisha yetu sisi tunategemeana, na hakuna kitu kibaya ndugu zangu Waislamu katika kada za kimaisha hizi, hakuna kitu kibaya kama kudharau kazi ya mtu kama ni halali. Na imefika mahali sisi hata katika majumba yetu, akija mtu kuposa, swali la kwanza anafanya kazi gani? Ah, ni ustadhi. Ah, ustadhi hapana. Anafanya kazi gani? Ah, huyu ni konda. Ah, konda hapana. Nahnu qasamna maishatum fil hayati dunya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema.